Nikujuze tu kwamba mtazamaji wa FGA TV, ni Spain ametanguliza ama ametangulia katika fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2026 baada ya siku ya jana kupata ushindi katika hatua ya nusu fainali mbele ya Ufaransa. Ushindi wa mabao mawili umemhakikishia vyema kabisa Spain kwenda katika hatua ya fainali, huku akimsubiri mshindi kati ya Argentina na England ambao wanacheza siku ya leo. Mimi ni Neema Kayugwa, nitakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo. Jana Ufaransa alikosea wapi na Spain alimuini wapi Ufaransa ambaye alipewa nafasi kubwa kushinda kombe la dunia kwa mwaka huu? Kwa nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Unaweza kusema ni ajabu, lakini ndivyo mpira ulivyo. Dakika 90 zimeamua Spain kwenda katika hatua ya fainali kwa mwaka huu 2026 mbele ya Ufaransa. Joseph Chacha ambaye alipewa nafasi kubwa kabisa ya kuchukua kombe hili ama kufika hatua ya fainali. Fainali mbili zimemtosha Ufaransa kwa misimu miwili iliyopita, lakini msimu huu wa 2026 kwake ni kama umekuwa mgumu. Safari ya Ufaransa kwa kweli ilikuwa ni ya namna gani? Tukianza na safari, lakini pia ukiangalia kwa mchezo wa jana.
Safari ya France ilikuwa ni nzuri toka hatua za mwanzo kabisa, lakini siku ya jana amekutana na the heavyweight. Ndio ukizungumzia Hispania ni moja ya taifa ambalo limeshajitabanisha kwenye swala zima la mpira wa miguu. Kwa hiyo siku ya jana Spain, Faransa wamekutana na the heavyweight, taifa ambalo linacheza mpira mkubwa sana na ndio maana wamepoteza matokeo. Kwa hiyo safari yao ilikuwa ni nzuri sana, lakini siku ya jana wamekutana na mpinzani ambaye ni bora zaidi, basi ndio sababu kuu ambayo imepelekea wapoteze mchezo wa jana.
Baada ya jana kufungwa bao la kwanza kabisa, niliona kama timu ya taifa ya Ufaransa ni kuna namna kama ilipoteza matumaini ama ilikuwa kama imevunjika moyo. Kuruhusu bao la kwanza la mapema, ukiangalia ndani na ukiangalia wachezaji na timu ambayo unapishana nao ni timu ilikuwa ni kubwa, lakini bao la pili likazima kabisa zile ndoto za Kylian Mbappe kwenda kunyanyua kombe jingine baada la lile 2018 alivyofanya. Lakini Mbappe hapo hapo jana hakuwa na wakati mzuri. Ni kuna namna kama Spain walimuini sana ama walijua kucheza na Mbappe.
Sio Mbappe tu jana, najua kwenye mpira wa miguu kuna vitu viwili, kuna time na kuna space. Sasa Spain walichokifanya ni kwamba waliwanyima Wafaransa vitu vyote viwili, kwamba time ni wakati ambao nyinyi mna mpira. Sasa sisi kama tunahitaji kuwanyima time, tunabidi tupossess mpira wakati wote ndani ya dakika 90. Hispania waliwin hicho kitu, lakini time ni wakati ambao mpinzani ana mpira, unafanya nini ili kumzuia yule mpinzani aweze kuwa na wakati mdogo wa kufikiria namna gani anaweza kuwasili mchezo. Kwa hiyo jana Hispania wali control game kwa asilimia 100, lakini pia kwa wakati ambapo Ufaransa walijaribu kupata mpira kwa asilimia chache, Spain walifanya pressing ambayo ilikuwa inawanyima Ufaransa kupata time ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo Mbappe hakuwa na wakati mzuri kwa sababu hakupata mipira mingi, hakuwa na wakati mzuri wa kupata mipira kwenye box la mpinzani. Na Mbappe ili awe mzuri lazima Olise awe kwenye ubora wake hali ya juu. Kwa hiyo jana Olise, ukiniambia Olise jana amefanya dribbling ngapi ndani ya dakika ambazo amecheza, siwezi kukumbuka amefanya dribbling ngapi, amefanya mashambulizi mangapi. Kwa hiyo jana Spain walikuja na mpango mkakati kwamba sisi tutahitaji kuwa na mpira wakati wote, lakini wakati ambao France watapata mpira kwa muda mchache, tunahitaji kufanya pressing ya hali ya juu ili kuretain mpira kwenye himaya yetu. Kwa hiyo waliwini vitu viwili kwamba time and space iwe upande wetu, na ndio maana wakati wote France walikuwa na haso. Hata baada ya kufunga goli la kwanza walihitaji kurudi kwenye mchezo, lakini Hispania ile control yake ya game mpaka dakika 90 zinamalizika ilikuwa ni superb sana.
Sawa, tumalize kwa Lamine Yamal ambaye ni kijana mdogo miaka 19 tu, hapa juzi aliweza kutimiza kombe lake la kwanza la kombe la dunia, lakini amefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Unaliona hilo akienda kunyanyua kombe kwa mara ya kwanza akiwa na umri mdogo na kuweka historia ambazo watu wengi walishindwa kuzifanya.
Yeah, Lamine ni mchezaji mzuri lakini pia anacheza na wachezaji wazuri. Kwa hiyo Hispania kuwa bingwa wa World Cup this season haitakuwa kama surprise kwa sababu ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, ni timu ambayo toka tumelianza kombe la dunia ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri. Mpaka jana tumefika kwenye hatua finali, Hispania alikuwa ameruhusu goli moja, kitu ambacho sio kitu rahisi.
Kwa hiyo Lamine ni mchezaji mzuri na ana nafasi kubwa sana ya kuwa bingwa. Nimeona mchezo wa jana wa Hispania dhidi ya Ufaransa na nikiangalia wapinzani ambao wamebaki ni Argentina na England. Sio wabaya sana, lakini ukiangalia performance ambayo wameonyesha, uwezo wao control game, uwezo wao wa kutumia nafasi finyu ambazo wanazipata ndani ya dakika 90. Kwa hiyo wana asilimia kubwa sana kwa mabingwa Hispania this season.
Sawa, tumalize kwa hapo hapo. Umesema wapinzani wa Spain kwamba kwa maana England pamoja na Argentina siku ya leo wanaweza kutupa karata yao kujua nani atamfuata Spain katika hatua ya fainali, huku Argentina ya Messi, huku England ya Jude Bellingham, Declan Rice na watu wengine. Ni cream nzuri ya kikosi cha England, lakini Argentina ina experience ya mashindano, bingwa mtetezi, wana star mkubwa duniani wa mpira Messi, lakini wana kina Enzo Fernandez na watu wengine ambao wanaweza wakaamua matokeo.
Messi, okay.
Lakini misemo ya watu wengi kwamba England, I mean Argentina imepita katika njia nyepesi sana, huku wakienda mbali kwamba inabebwa kutokana na ukubwa wa Messi. Unaliona hilo leo ikapewa mchezo mgumu na England, na kama ikifanikiwa kutinga hatua ya fainali, mchezo utakuwa namna gani?
Wapinzani wote ambao wamebaki, nikimaanisha Argentina na England, kama nilivyotangulia kusema, sio wabaya sana, lakini yeyote yule ambaye atatangulia New Jersey kukutana na Hispania ategemee tu kwamba Hispania watakuwa na umiliki mzuri wa mpira, lakini kinachotakiwa kufanya ni ubunifu tu wa nafasi chache ambazo zitakuwa zinapatikana ndani ya dakika 90. Unajua ukicheza na Hispania kama siku ya jana, mimi nimeangalia mchezo Hispania, wao walijua kwamba okay, sisi tuna quality, tuna wachezaji ambao tunaweza kufanya jambo, lakini hatuwezi tukapishana na Spain dakika 90. Walichokuwa nakifanya kwamba okay, sisi tunapata mpira, tunacheza pasi kutoka kwenye lango letu, tunapossess mpira, lakini pia tunachagua moment kadhaa za kumaliza mchezo, kwa sababu ukiangalia mchezo kwa mtu ambaye ameutazama, sio kwamba Hispania kila walipokuwa wanapata mpira walikuwa na push kwenye lango la mpinzani. Walichokuwa nakifanya kwamba sisi tuna mpira, tunamtaja goli moja, to keep possession, tuchague moment kwa ajili ya kumaliza mchezo. Kwa hiyo Argentina na Uingereza tayari wameshalijua hilo. Kwa hiyo expect yoyote ambaye atakutana na Spain ajue kwamba mpira ile nyeupe ndani ya dakika 90 itakuwa ni ngumu sana kuonekana kwa upande wao. Kwa hiyo wachague moment wao creative kwenye lango la mpinzani, basi wanaweza wakapata matokeo, lakini kama watashindwa kuwa creative kwenye half ya mpinzani, nikimaanisha kwenye lango la mpinzani la Hispania, basi tutaishia kuona manyanyaso makali sana kutoka kwa Hispania na Hispania atakuwa bingwa wa this season bila upinzani wowote.
Tukimaliza mchezo wa leo sasa, Argentina na England, karata yako unaitupa wapi? Moja kwa moja, kwa maana nikimaanisha nani unampa ushindi wa moja kwa moja wa kumfuata Spain?
Siku ya jana nilimpa France ashinde, lakini Hispania wakaja na mpango mkakati wakamnyima space Ufaransa.
Akakugeuka.
Sasa kwenye mpira miguu kunyima space hawawezi kufanya chochote. Siku ya leo zinakutana timu ambazo kupossess mpira zote zinapossess, lakini sio kwa kiwango kile. Ni timu ambazo zina watu wagumu. Unajua ukiangalia Argentina ni watu wagumu wagumu, Bato wanaliweza, lakini wana watu ambao wanaweza wakawa wanyumbulika. Lakini England nao ni watu wagumu. Ukimzungumzia mtu kama Bellingham anaweza akacheza dakika 120 akiwa na energy pale. Declan Rice kwenye midfield, Anderson. Kwa hiyo karata yangu yoyote anaweza akapita, lakini asilimia kubwa leo nampa Uingereza, anaweza akashinda goli 1-0 ama 2-1. England anaweza kumfuata Hispania New Jersey finali ya msimu huu.
E bwana, England amepewa nafasi kubwa ya kumfuata Spain katika hatua ya fainali ya kombe la dunia kwa msimu huu wa 2026. Mimi siweki utabiri kwa sababu yaliyotokea jana, watu wengi wameumia sana. Yaani watu wengi walimpa Ufaransa kushinda, lakini walimtupa Spain. Lakini leo ni Argentina mbele ya England. Kipi kitatokea majira ya saa 4? Tutakujuza matokeo yote ndani ya FGA TV. Endelea kufuatilia kurasa zetu za kijamii. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, lakini Joseph Chacha alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa yoyote ya kimichezo kiundani zaidi. Hadi wakati mwingine, bye bye.